Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumerejea katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ambao huwa inatufanya tuje kila siku ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ambaye ndio muumba wa kila kitu, na Muhammad ni mtume wake, na yeye huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiongozi wa umma huu. Maana yake tuko katika chini ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko chini ya mamlaka na utawala wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu siku ya Kiyama mashahidi wataletwa, kila nabii atawekwa katika umma wake, na huu umma kila mwanadamu anaipumua, hii ndio umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya utawala wa Muhammad
Brother, wanakuita nani?
Naitwa Desmond.
Desmond. We, Muislamu Mkristo?
Niko hapo katikati.
Uko katikati. Yaani wewe hauko kwa nyama wala hauko kwa ngozi, yaani uko hapo tu katikati.
wapo katika
Hebu wekelea swali moja kwa meza tulisikie.
Nauliza hivi, kuna utofauti kati ya Waislamu, Wakristu na watu wa Sabato katika siku ya kuabudu? Ni siku gani mwafaka ya kuabudu?
Asante sana. Siku mwafaka ya kuabudu 24:36 Qur'ani. Yaani kila siku ni siku mwafaka ya kuabudu. Kama leo ni siku mwafaka sana ya kuabudu, kwa sababu kesho hatujui kama tutakuwa hai. So wakati unaamka, siku yoyote ambayo Mwenyezi Mungu akakupa uhai ukaamka, ni siku mwafaka ya kufanya ibada. Usije ukajiwekea masiku ati wewe utaabudu Sunday au Saturday, kwa sababu ina uwezekano hautafika. So siku ambayo Mungu amekuamsha, hiyo ndio siku mwafaka ya kufanya ibada na kutubu. Wewe usiweke mambo yako kesho, hapana. Leo ambao Mungu amekujalia, hiyo ndio siku yako. Inasemaje? 24:36 Qur'an.
24:36 inasema waonekane kwa kusali nyakati tano
Waonekane katika kusali nyakati tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha na zitukuzwe humo litajwe jina lake, yani msikiti. Humtukuza asubuhi na jioni
Unasikia, humtukuza asubuhi na jioni. Ndio unaona kila siku sisi tuko msikitini. Kama leo ni Ijumaa, bado tumetoka msikitini mara tano. Kesho bado tunaenda, kesho ni Saturday. Sunday bado tunaenda, Monday bado tunaenda.
kila
Kila siku tunaabudu Mungu. Hakuna siku ati mwafaka unajiwekea, kwa sababu haujui ya kesho. Na ndio Bwana Yesu aliambia watu pia 18:1 Luka.
Mambo ni ya Luka 18:1 inasema, angalia babu.
Safiri hizo nyanja aone vizuri kwa utulivu wake. Yaani wewe ukijiwekea siku ya Sunday, ole wako.
Luka 18:1 inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Kumbe hata Biblia inasema inatupasa kuomba Mungu siku,
Zote.
kwa sababu wewe ukiamka ndio uko na advantage kwa ile siku. Hauwezi kuweka siku ya kesho. Kesho haujui, kesho ya Mungu. Kwa unaweza kufa leo, kuna watu wamekufa leo, kuna watu watakufa kesho, kuna watu watakufa kesho kutwa. Sasa wewe kama unagoja ndio ifike Sunday ndio uende ukaabudu Mungu na umekufa leo, si unaona umepoteza chance?
Kufa leo
So kila siku ukiamka tu usikie uko na pumzi Mungu amekupa.
imepotea.
Kwanza sisi asubuhi saa 11 na dakika 15 tuko msikitini. Yaani wakati tu umeamka, unanawa, unaenda msikitini. Kwanza unaanza na maombi ya kumwabudu Mungu. Tena ikifika saa 7 tunaenda msikitini, tunashukuru Mungu kuanzia hiyo saa 11 na dakika 15 mpaka saa 7. Hapo katikati labda tumemkosea Mungu, bado tunaenda msikitini kuomba msamaha na kumwabudu Mungu. Tena kuanzia saa 7 mpaka saa 10 bado tuko msikitini kuomba Mungu msamaha. Tena kutoka saa 10 mpaka saa 12:30 tunarudi msikitini tunamwabudu Mungu. Kutoka hapo saa 2 ya usiku ndio tuende kulala, bado tunaenda kufanya ibada, kwa sababu mchana tumefanya mambo mengine, tunamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na tunamfanyia ibada Mwenyezi Mungu, tunamwabudu Mungu.
So hiyo siku tunamaliza tukiwa tumeomba msamaha kwa Mungu. Sasa hata ukilala ukiondoka ndio hivyo, ushamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na umemwabudu kila siku maadamu umeamka. Lakini wewe sasa unagojea mpaka Sunday na kukinyesha unasema hata hiyo kanisa uendi. Si unaona sasa? Hiyo ni vitu ambao wanadamu wamejipangia. Sio kupangiwa na Mungu. Ni wanadamu walikaa chini wakaanza kujipangia. Na ndio unaona kama nyinyi, wewe unaenda Sunday ama Saturday?
Sunday.
Sunday. Unaona watu wa Sunday mnajipangia, hata watu wa Saturday wanajipangia. Unaona kuna kwa mfano wakati mimi nilikuanga huko Katoliki zamani, katika wakati wa ujahilia, unapata kuna misa ya saa 2 ya asubuhi, unapata kuna misa ya saa 3:30, unapata kuna misa ya saa 5, unapata kuna ya saa 7, unaenda hivyo. Yani wameikaa chini wakajipangia programu yao.
Wakapanga wenyewe.
Sio Mungu amewaambia ati hii wakati mfanye ibada, pana, wao wakakaa chini. Na ndio ukienda hata kwa kanisa zingine hizi watu wameanzisha, utaona kuna labda ana service mbili, moja anafanya saa 4 na ingine anafanya saa 7 ama saa 8. Kulingana na venye amejipangia. Ni yeye kakaa chini kajipangia. Na mambo ya Mungu huwezi jipangia. Mungu ndiye anakupangia. Wewe huwezi pangia Mungu unavyotaka. Ni Mungu anakupangia anavyotaka wewe ufanye. Kwa sababu wewe kuumbwa kuna sababu. 51-56 Qur'an. Hujaletwa duniani ukule tu na ushibe na uzae na upate raha alafu uingie peponi, hakuna. Kuna vitu tumepangiwa. 51-56.
51:56 inasema, sikuwaumba majini na watu
Mwenyezi Mungu anatuambia hakuwaumba majini na watu
ila wapate kuniabudu.
ila tupate kumwabudu Mungu. So wewe na mimi tumeumbwa ili tupate kumwabudu Mungu. Malizia.
Sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
Kwanza Mungu hataki riziki kutoka kwako. Wewe huwezi lisha Mungu, utamlishaje Mungu wakati kila kitu iko hii duniani ni ya Mungu? Anayetoa riziki ni Mungu. Sasa wewe utamlisha Mungu namna gani? Malizia.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki mwenye nguvu madhubuti.
Yaani Mungu ndio mtoaji wa riziki. Wewe huwezi mlisha Mungu. Hapana. Mungu ndio mtoaji wa riziki. Unapata vizuri? Na ndio mimi nawashangaa sometimes, huwa naguzia kidogo kwa sababu naonanga nyinyi mnasema ati hii fungu la 10 ati unatolea Mungu sijui 10%. Mungu hakuli? Hapana. Hapana, Mungu hakuli.
Nakuliwa na watu bana.
Ni watu wanakula. Kama sisi Waislamu tumewekewa vizuri, kuna kitu inaitwa zaka. Na zaka Muislamu kama ana uwezo ako na mali na hatoi zaka anapata dhambi. Lakini ile zaka anatoa anawasaidia maskini ili Mwenyezi Mungu amzidishie na amlipe. Unanipata vizuri? Lakini maskini ndio wanaenda kula. Na anaelezwa kabisa hii inakuliwa na maskini, wale watu ambao wako chini yake ndio anawapatia zaka.
Hata sadaka.
Na sadaka ni hivyo hivyo. Lakini nyinyi mkienda pale, hata sadaka tunaambiwa sadaka inapewa maskini, lakini nyinyi mkienda mnaambiwa mnampa Mungu. Ama Mungu hasai kuja hapo kanisani kuchukua?
La hasha.
Weka swali lingine.
Haya, leta swali lingine.
Kwa nini usiwe Muislamu? Ni obstacle gani inakuzuia kuwa Muislamu? Ndio nataka uniwekee hiyo hoja hapa nione. Ile obstacle inakufanya wewe usiwe Muislamu gani? Kwa sababu kwanza wewe ukifa na haumfuati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa yani utajilaumu kwa sababu utaingizwa motoni. Kwa sababu huyu ndio mtume wako zama hizi. Sikiza Qur'ani 4:41. Tena analetwa shahidi siku ya Kiyama. Qur'ani 4:41.
4:41 inasema, basi itakuwaje tutakapoleta shahidi katika kila umma,
Yani Mungu analeta mashahidi katika kila umma, yani katika kila generation.
kila generation,
Sikiza vizuri.
na tukakuleta wewe Nabii Muhammad
Na tukakuleta wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
uwe shahidi juu ya huu umma wako.
Yani ndio atakuwa shahidi juu ya hii generation Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia.
Siku hiyo wale waliokufuru na kumuasi mtume
Siku hiyo wale waliokufuru na wakamwasi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Muhammad watatamani ardhi isawazishwe, ardhi isawazishwe juu yao.
Yani watatamani ardhi ichukuliwe iwekelewe juu yao kwa ajili ya adhabu wanaiona wanaenda kuipata. Malizia.
Yani lao kuwa Fukiwa tu kaburini bila ya kufufuliwa.
Yaani watatamani hali ya kuwa afadhali wasingefufuliwa kwa ajili ya ile adhabu wanaenda kupatiwa. Yaani wangetamani lau sisi hatungefufuliwa, tubaki tume kaburini, kwa sababu walimkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mtume wa Mungu, katumwa kuleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Wala hawataweza kumficha Mungu hadithi yoyote katika mambo walioyafanya.
Yaani hakuna kumficha Mungu. Siku hiyo unaambiwa mdomo inafungwa, mkono inaongea, kila kitu inaongea. Yaani huwezi kumficha Mungu. Viungo inatoa ushahidi. Huwezi kumficha Mungu chochote. Huwezi kusema haukufikishiwa ujumbe, ati hakukupatikana watu wakakufikishia ujumbe. Unaletewa video na Mungu, vwap, ndio hii ulifikishiwa na uliambiwa Uislamu ndio haki. Ulikataa kwa nini? Vyenye mimi nakuuliza hapa, unakataa Uislamu kwa ajili ya nini? Hebu lete mioja tuisikie.
Na swali.
Leta.
Mbona katika Uislamu wanasema Mitume Muhammad ndo anafaa kuabudiwa, na kwa Biblia wanasema sijui kuna Mungu na mtoto wake Yesu Kristo?
Asante. Kwanza hao wanaokuambia Muhammad ndiye anafaa kuabudiwa wanakudanganya, na ukiabudu Muhammad unaenda motoni.
Waongo.
Muhammad haabudiwi. Anayeabudiwa katika Uislamu ni nani? 17:22 Qur'ani, sio Muhammad. Hapana.
Ukiabudu Yesu unaenda motoni.
Ukiabudu manabii unaenda motoni. Manabii hawaabudiwi, kazi yao ni kuleta ujumbe. Sikiza nani anafaa kuabudiwa katika Uislamu.
17 22 nasema, angalia babu,
22 Qur'an. Na angalia vizuri uone nani anafaa kuabudiwa.
usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu,
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kunusuru.
Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote, msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Na Mola wako Inafaa kumwabudu Mungu peke yake.
Ukiabudu Yesu motoni, ukiabudu nabii motoni,
Ukiabudu Muhammad motoni, ukiabudu Yesu motoni, ukiabudu Musa motoni.
ukiabudu Musa motoni.
Manabii hawaabudiwi, manabii tunawatii. Yaani unawakubali kwa ajili ya ule ujumbe walioleta. Unanielewa vizuri? Wao si miungu, hapana. Wao ni manabii wa Mungu, wanaleta ujumbe. 18:110 Qur'ani. Sikiza Muhammad nani?
18:110 inasema
Yeye sio Mungu bana. Mwenye alikwambia hivyo pole, lakini kakudanganya. Ndio ukija hapa unapata vitu vyenyewe.
ati watu wanaabudu Muhammad. Haya, waambie bila shaka, angalia hapa, waambie bila shaka mimi ni binadamu.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa atuambie bila shaka yeye ni binadamu, yeye sio Mungu.
Yeye ni binadamu kama nyinyi,
Kama sisi ni binadamu.
isipokuwa
Tofauti yake na sisi isipokuwa
nimeletewa wahi tu, ufunuo ndio tofauti yangu.
Yeye tofauti yake na sisi ni kwamba analetewa revelation, analetewa ufunuo kutoka kwa Mungu. Hiyo ndio tofauti yake. Sasa yeye anawekwa daraja ya nabii, na hiyo ndio tofauti yake na sisi, na ndio tofauti ya Musa na sisi, wanaletewa unabii. Umeelewa eh? Sikiza habari.
Ninaletewa wahi ya kwamba Mungu wenu, Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Na analetewa ufunuo ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ngapi?
Mmoja tu.
Mmoja peke yake, sio wawili au watatu. So Waislamu hatuabudu Muhammad, tunamwabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na kila kinachoonekana na vile ambao havionekani. Tunamwabudu huyo Mungu, hatuabudu Muhammad. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndio katumwa kwa ajili ya watu wote. Para vizuri eh? So karibu sana katika Uislamu, nafasi iko tena katika, kama ulikuwa unaabudu Yesu motoni.
Kumbe ulikuwa unaabudu Yesu eh? Pole sana, motoni, pole sana. Hey. Na kuanzia leo usimwabudu Yesu, abudu Mungu.
Kama uliabudu Yesu motoni, kwa sababu Yesu alikuwa akiabudu Mungu. 6:12 kitabu ni cha Luka. Hai, Yesu mwenyewe kaabudu Mungu.
Yesu anaabudu na unamwabudu yeye.
Sasa wewe utamwabudu namna gani? Na yeye mwenyewe anatuambia tuabudu Mungu, hatuambii tumwabudu yeye.
6:12 Luka.
Usije ukaabudu manabii.
Angalia baba.
Hii ndio tatizo ambayo inapatikana, watu wanaabudu manabii badala ya Mungu. Sikiza habari.
6.
6:12.
Naye baba inasema hivi 6:12. Angalia hapo.
Kitabu cha Luka.
Ikawa siku zile
Ikawa siku zile
aliondoka akaenda mlimani
Yesu aliondoka akaenda milimani ili kuomba.
ili kuomba, akakesha usiku kucha Katika kumwomba Mungu.
Kumbe Yesu naye alikuwa akienda milimani, anakaa usiku wote kucha akimuomba nani?
Mungu.
Kwa sababu anayefaa kuabudiwa ni nani?
Mungu.
4:10 Mathayo. Sio Yesu ama manabii, pole lakini.
4:10 mambo ni ya Mathayo inasema. Ai babu, watu wamepotea. 4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndipo Yesu Kwa nini? Kumbe Yesu anaambia watu wamwabudu Mungu peke yake.
Peke yake.
Kwa sababu anayefaa, hajasema mniabudu mimi, hapana.
Hajasema wamwabudu, muniabudu mimi Yesu.
Wote manabii, hata Musa anasema tuabudu Mungu. Manabii wote wamekuja na ujumbe ya kwamba anawatangazia watu wamwabudu Mungu, sio abudiwe yeye. Hapana, hakuna huyo nabii aliyetangaza hivyo. So wewe inafaa kuabudu Mungu. Wewe miaka yote usaiabudu Mungu?
Sasa kwa hivyo kati ya Wakristu na Waislamu wepi wanaabudu Mungu wa kweli?
Asante sana.
Wepi?
Wapi wanaabudu Mungu wa kweli?
Wale wanaabudu Mungu wa kweli.
Asante sana. Kwanza lazima nikuonyeshe namna ya kuabudu, namna tulivyofunzwa kuabudu Mungu wa kweli. 22:77 Qur'an.
22 77 Qur'ani inasema.
77 Qur'an.
Angalia babu. Haya. Enyi mlioamini, 22 ndio hii 77 ndio hii. Enyi mlioamini, salini, rukuuni
Yaani tukisali tunarukuu namna hivi, Allahu Akbar.
na sujuduni
Na tunasujudu, maana yake tunapeleka hii paji linaguza chini ya ardhi.
na muabuduni Mola wenu
Na hapo ndio tunakuwa tunamwabudu Mola wetu.
na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Sasa sisi Waislamu tunaambiwa tukiabudu Mungu wa kweli lazima upeleke uso wapi?
Chini.
Chini. Sasa nyinyi wa Kristo sasa mkiabudu Mungu mmefundishwa muabudu namna gani?
Toa aya, Biblia iko hapa tunasoma.
Ama mlielezewa? Wewe hiyo miaka yote umekaa kwa Ukristo uliambiwa kuabudu Mungu, unamwabudu ukiwa umefanya namna gani?
Wengine hupiga magoti, wengine huinua mikono.
So kuna option.
Kuna option.
So ni option, yani kwa wengine apige magoti, mwingine ainue mikono, mwingine akimbie na darama. So ni option.
Ni option
Mungu haabudiwi na option ya Mungu vyenye anataka. Mungu anaabudiwa na utaratibu aliyouweka yeye Mungu. Sio option ya mtu anavyotaka. Hapana. Anaabudiwa aje? 95:6 Zaburi.
95 6 Zaburi inasema.
6 Zaburi. Mungu haabudiwi na option. Mungu anaabudiwa anavyotaka yeye, sio mnavyotaka nyinyi na option zenu. Ati wewe unachukua darama unakimbia kutoka hapa mpaka Kariobangi unasema nimeabudu Mungu. Hiyo ni mazoezi unafanya, labda mafuta mingi kwa mwili,
Unapunguza sukari na chumvi tu.
unapunguza sukari na chumvi. Wewe unachukua darama unakimbia nayo mpaka Kariobangi. Lazima uwe umevuta kitu bana, kwa sababu utachoka she.
Lazima hapa. Lazima kitu
Kutoka hapa mpaka Kariobangi unapiga hivi ukirukaruka. Hiyo sio ibada. Ibada hii mo 95:6 Zaburi, sikiza.
Mambo ya Zaburi 95 aya 6 inasema, njooni tuabudu.
Sikiza, njooni tuabudu. Sasa ibada iko namna gani?
Njooni tuabudu, tusujudu,
Kwanza tunasujudu, tunapeleka uso wetu chini, hiyo ndio inaanza ukiabudu, alafu
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
kumbe kufanya ibada lazima usujudu.
Sujudu.
Tusujudu lazima.
Kusujudu unaguzisha uso wako chini, ndio ibada inafanyika hivyo. Sio hiyo yako unasema ati unainua mikono hivi kama traffic, hapana.
Ama upige magoti kama punishment.
Ama upige magoti kama punishment, hapana. Kuabudu unaambiwa unapeleka uso wako chini in a humble way, unamwabudu Mwenyezi Mungu namna anavyotaka, sio namna unavyotaka wewe.
Kweli. Nimeelewa tayari.
Umeelewa tayari? Sasa nafasi iko ya kwenda msikitini.
Twende msikitini. Twende msikitini.
Ukitaka nafasi iko, usije ukaingia motoni.
Sawa sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu kwa hiari yako?
Nafikiria kwanza.
Unafikiria kwanza. Qur'ani 2:256.
256 inasema, Qur'ani 2.
Kiza habari, muonyeshe kabisa. 256.
Angalia babu. Qur'ani ilijua zamani. Zamani Mungu alisema. 256 inasema, angalia babu Hakuna kulazimishwa, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Yaani hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika Uislamu, hakuna kulazimishana.
Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu.
Asanti.
Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu bila shaka ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika vunjika.
Unasikia? So ni wewe ujiamulie kama unataka kuwa Muislamu, nafasi iko, lakini sisi hatukulazimishi, sawa?
Uamuzi ni wako.
So karibu sana, pumzika pale, fikiria na kuwa Muislamu. Hakuna membership card ya 500 ama nini.
Hakuna membership card, hakuna kitu.
Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Naitwa Wycliffe.
Wycliffe. Jasa Wycliffe jina kubwa sana. Kuna Wycliffe Oparanya, jina
Baranya.
Achana huyo.
kubwa hizo eh.
Huyo ni Wycliffe mwanasiasa ambao wamependa uongo sana.
Asante, wacha tusiende huko. Haya, nimesema jina kubwa tu Wycliffe. Haya, uko na swali wewe Muislamu Mkristo?
Mimi Mkristo,
Asante sana. Hebu wekelea swali kwa meza tulisikie.
ningependa nijifunze pia kutoka kwenu na kwa njia nyingine pia ni kujielimisha. Swali ya kwanza, hili zoezi ambayo mnafanya mahali hapa, unaposoma Biblia inasema kupitia kwa Yesu Kristo akasema, enendeni kila mahali mkitangaza Injili. Na nimewaona hapa kwa muda mrefu sana. Mimi mkazi wa hapa maeneo nimewaona hapa muda mrefu.
Maeneo hizi.
Basi hivyo inamaanisha, ningependa nijue venye Biblia imesema kwa Wakristo, enendeni kila mahali mkitangaza Injili. Je, nyinyi pia Waislamu mnafuata hivyo?
Sisi hatufuati hiyo ya Biblia. Sisi tunafuata yetu ya Qur'ani 16:125 Qur'ani. Sisi hatufuati hiyo ya Biblia. Sisi tuna yetu. Maanake ile ya Yesu takuonyesha hiyo, anasema enendeni mkahubirie kila kiumbe. Na nyoka ni kiumbe. Sijui lini mlihubiria nyoka.
Hata nyani ni kiumbe.
Na nyani ni kiumbe. Hiyo tarudi, hajasema tu watu.
Hamjahubiri ng'ombe ni kiumbe, hamjahubiria.
Tarudi hiyo, amesema nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Ukisikia kila kiumbe, mbuzi kiumbe, because chochote kiumbe, mbuzi kiumbe.
Ni chochote kinachopumua, chochote kinachopumua.
Sijaiona pasta akihubiria mbuzi.
Kihubiria mbuzi.
So kwanza nyinyi bado
Ndio ningependa
Ndio
atakuja huko.
nijue
tutaenda.
Ndio tofauti sasa.
katika faith, Muslim faith,
Ndio nakupa sasa.
And Christian faith.
Muslim mission na Christian mission.
Ndio hii sasa. Mission ya Waislamu ndio hii.
Bas. Sasa angalia hapa.
Na jini kiumbe siona mkihubiria. Sisi tunaambiwa watu, siambiwa sikiza 16:125.
Hata majini pia ni viumbe. Angalia Qur'ani 16 aya 125. Waite watu.
Sisi tunaambiwa tuite watu, sio kila kiumbe.
Hatukuambia viumbe wote.
Yaani nyinyi Wakristo nyinyi ndio naonanga jini toka kila wakati, kwa sababu nyinyi mnahusiana sana na majini. Kwa sababu mnaambiwa muhubirie kila kiumbe. Sisi hapana, sisi tumeambiwa tuwaite watu. Na ndio unaona naita watu, siiti mbuzi. Sikiza habari, rudia asikie vizuri.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kutukana wao au kutukana dini yao.
Waite watu.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu. Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, naye ndiye anawajua walioongoka
Sisi habari yetu tuliyoletewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeambiwa tuwaite watu. Sasa sio kama hiyo unaniambia Biblia nifuate ati nihubirie kila kiumbe.
katika njia ya Mwenyezi
Manake inzi, naona inzi ni kiumbe.
Mungu. Ni kiumbe.
Sijaiona mtu akihubiria inzi. So nyinyi sio wafuasi wa Yesu kwa sababu nyinyi hamhubirii kila kiumbe. Lakini sisi Waislamu tumewekewa specific, tumeambiwa waite watu, na watu ni wewe na mimi.
Waite watu.
Hapana. Ningependa kujua mnapoita watu na kuhubiri, mnahubiri injili ya Kiislamu ama kutaja imani zingine?
Kazi yetu ni kuhubiri imani ya Kiislamu, ndio kazi yetu.
Na mbona mna quote hao wengine?
Lakini kwa sababu mtu amesema nionyeshe katika Biblia.
Wewe ni Mkristo?
So akisema tuli ana tatizo. Akisema nionyeshe katika Biblia namuonyesha. Na ndio unaona wewe ulipokuja sijaquote Biblia, nimequote tu Qur'ani.
Na imesema pasipo kuwagwaza.
Kwa sababu wewe
Imesema pasipo kuwakwaza. Amesoma hapa hivi.
imetuambia usiwatukane wao au ukatukana dini ya mtu.
Usiwatukane. Kiswahili nyepesi.
Na ndio unaona nikija hapa sijatukana mtu yoyote wala sijatukana dini ya mtu yoyote.
Usiwatukane.
Na mbona mkabeba Biblia?
Biblia tumebeba kwa ajili ya Mkristo atakayesema yeye anataka asomewe Biblia. Biblia sio lazima nimsomee.
Kwani Wakristo wanatumia Qur'an?
Manake ndio unaona kama wewe, mimi sijakusomea Biblia kabla hujaenda ya pili.
Swali la pili.
Tunataka kusafisha kila kitu.
Kabla hujaenda ya pili, mimi katika Qur'ani nimepewa ruksa mpaka ya kuwaita Wakristo
Aya.
Iko
na kuwalingania. 5:82 Qur'ani. Yaani bila kuhusiana na Biblia.
5:80 bila kuhusiana na Biblia.
Sikiza vitu bana. Wewe vitu vimo.
Hakika angalia hapo.
Wapi?
Hakika angalia hapo. 5 aya 82.
Yeah, wait.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Yaani naambiwa utawapata walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni Wakristo. Ndio nilipokuita wewe umesema wewe Mkristo.
Ukasema kweli Mkristo rafiki yetu.
Na ndio kaja hapa uko karibu kwa urafiki.
Swali la
Tulia kwanza. Nikunyoshe utauliza maswali.
nimepata.
Malizia.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni
Hayo ni kwa sababu ninaambiwa Wakristo kuna wasomi, na ni kweli ukienda utapata malecturer wa Kristo.
malekcha wa Kristo wachao Mungu, na kwa sababu wao wa Kristo hawatakabari,
Malizia. Yaani Mkristo wa kweli hana kiburi, hana kitu inaitangwa na wazungu pride.
hana kibri, pride, ama pride.
Hana.
Wakijua haki,
Mkristo shida yake ni haki hajajua. Tunaambiwa akijua haki.
wakijua haki huifata.
Sasa Mkristo akijua haki kazi yake ni kufuata tu. Sasa wewe ukikataa kufuata najua wewe sio Mkristo.
Wewe Mkristo.
Dakika 12:108 Suratu Yusuf.
Haya, 108 inasema 12 aya ya 108.
Taka umpe vitu polepole. Suratu Yusuf.
Sema, hii ndio njia yangu,
Sema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hii ndio njia yangu.
ninaita,
Mtume alikuwa akiita watu na analingania.
ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa kweli. Mimi nafanya hivi
Mtume alikuwa akifanya hivi
na kila wanayonifuata
na kila wanaomfuata ambao ndio sisi twamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafuata hivyo, tunatangaza sisi habari zetu, injili ambayo tunaizungumzia ama ujumbe tunaouleta, sio mambo yale uliyotuambia ni 3:104 Qur'ani, 104 Qur'ani,
wanafanya hivyo. Wanatangaza Uislamu, Uislamu. 3. Asante sana. Allahu akbar. Allah wawepo 304.
3:104 Qur'ani.
Angalia sasa baba, hii kitabu huwezi soma ukasoma ukasoma, unaweza soma hata bila kusikia kuhisi njaa. Na wawepo katika nyinyi,
Na wawepo katika nyinyi
na wawepo katika nyinyi watu wanaolingania kheri Uislamu
watu wanaolingania kheri Uislamu
na wanaamrisha mema na wanakataza maovu,
na wanaamrisha mema na wanakataza yaliyo maovu. Hiyo ndio kazi yetu.
na hao ndio watakaotengenekewa.
Na hao ndio waliotengenekewa. Na ndio unaona kama kijana aliyokuwa hapa nilikuwa namwambia akuwe Muislamu. Kwa nini Qur'ani hiyo 3:102? Because bila kuwa ndio kazi yangu hii.
302. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala
Enyi mlioamini, wala msife.
msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Ndio nikamwambia kuwe Muislamu, manake akifa kama yeye sio Muislamu anapata taabu mingi, ataenda motoni.
Hatari baba, huko mbele kuna hatari.
Lete sasa swali ya pili.
Swali ya tatu nafikiri ama ya nne. Wakristo wanaamini Biblia kama kitabu kitakatifu, na nafikiri pia kama Waislamu pia mnaamini Quran pia ni Biblia takatifu. Kweli au?
Ndio swali yako.
Yeah.
Hakuna Mkristo anayeamini Biblia. Hata wewe unasimama hapa uamini Biblia.
Nimesema kulingana na imani ya Wakristo. Tunaongea kuhusu imani.
Sasa imani bila matendo ni ya mchezo hiyo.
Tuko na imani kuhusu we have Muslim faith.
Ndio nikakwambia Wakristo, si wewe ni Mkristo wewe?
Yeah. Tuko na Muslim faith na Christian faith.
Wewe si ni Mkristo wewe?
Wakristo wanatumia Biblia kama kitabu kitakatifu ambayo hata katika serikali, sijui kama Waislamu wako katika serikali huwa wanaapishwa, sijui kama huwa wanainua Biblia.
Ngoja amaliza. Takatifu wanajua hivyo.
Ndio sababu hata Kenya
Wanainua Qur'an.
Muislamu hata kuapishwa kuinua Qur'ani ni makosa.
Ni makosa.
na
Qur'ani sio kitabu cha kuapishana hivi hivi. Qur'ani sio kitabu cha kuinua inua hivi, kwa sababu anapoinua Qur'ani yeye anasema atailinda katiba, na katiba maybe kuna mahali itatwistiwa iseme inaruhusu ushoga, wakati Qur'ani inakataza, so atakuwa ameingia katika dhambi.
Sasa atakuwa dhambi.
Ambara vizuri. So usiingie mambo ya kuapishwa, hiyo ni mambo mengine ambayo maulama wamehitirafiana. Pili, ngoja kwanza tunarudi hapa. Wewe unaposema Wakristo wanaiamini Biblia, wachana na Wakristo. Wewe kama Mkristo kwanza unaiamini Biblia wewe mwenyewe?
Mimi jinsi nimefunzwa shuleni, niliambiwa na walimu wangu ya kwamba Biblia ni kitabu kitakatifu.
Wacha Wakristo wengine.
Sina tatizo. Wewe unakiamini?
So hiyo ni mafunzo.
Wewe unakiamini?
Unakiamini hivyo?
So nilifunzwa.
Takatifu. Unaamini?
Na ninakiamini kwa sababu Biblia inatumika katika kotini kulinda haki ya watu.
So wewe unakiamini? Unaamini Biblia kabisa?
Ngoja kotini.
Sio ati anaamini Biblia kwa sababu inatumika kotini.
Hata kotini.
Mimi sijauliza hiyo, nauliza Biblia unaiamini maneno yake ni ya
Yes. It is a holy book.
Yes or no?
kweli?
Okay, tuache kwa Biblia tukije kwenu sasa. Korani.
Hiyo hujamaliza.
Kulingana na imani yenu, tuache Biblia kwanza.
Mwache, amesema tuache
Oh, ameruka.
Kulingana na imani yenu.
Biblia kwa sababu asajua haiamini. Haya, lete sasa swali.
Sijaruka, nakuja hapo.
Amini.
Sijaruka. Kulingana na nyinyi kama Waislamu. Korani mnaamini kama ni kitabu kitakatifu ya Mungu wenu ama ni kitu kitakatifu?
100%. 100%.
Haya, hiyo ndio swali nilikuwa nataka. Kama Waislamu wanaamini Korani ni kitabu kitakatifu, je, Waislamu wanaamini kuna Ukristo?
Asante sana. Waislamu wanaamini kuna Ukristo. Ukristo hauko kwa sababu hata katika Biblia hauko.
Kwa huko.
Hauko ama mnaamini?
Sasa hatuwezi amini kitu ambao ni ya uongo, hakuna.
Na mkaitaja, imetajwa.
Kitu ile tunaamini katika Qur'ani kuna watu waliojiita Wakristo, sio Ukristo dini.
Walijiita wenyewe. Walijiita.
5:14 Qur'ani. Wewe usije ukanichanganya.
Hujaitwa na Mungu, ulijiita mwenyewe.
5:14 Qur'ani. Hata wewe katika Biblia mzima hakuna andiko inayosema Ukristo dini, hakuna. Biblia yenyewe haikuandika. Sasa wewe utakujaje hapa Mukuru kwa Reuben ukajiita kitu ambao hakuna? Unaona?
Sijajiita, nimeona kwa Koran imeandikwa pale.
Sikiza. Wakristo sio Ukristo.
Ndio maana tunaambia nyinyi Wakristo na Ukristo
Kuna tofauti ya Wakristo na Ukristo. Kuna tofauti ya Waislamu na Uislamu.
na Uislamu
Uislamu ni perfect. Uislamu hauna kosa lolote wala doa. Lakini Waislamu ni watu anaweza kuteleza because ni binadamu na hakuna binadamu aliyekamilika.
anaweza kosea binadamu.
Binadamu yote hajakamilika. So Muislamu anaweza akateleza, lakini sasa anarudishwa sawa na Uislamu. Akiteleza Uislamu unamwambia njia ndio hii, inafaa hivi na hivi. Lakini Wakristo tumetajiwa kama watu waliojiita 5:14 Qur'an.
Haya, angalia sasa. Qur'ani 5 aya ya 14. Kwa wale waliosema
Na kwa wale waliosema
na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao,
tena Mungu anasema alichukua ahadi kwao, kwa sababu Mungu hadhurumu viumbe.
lakini wakaiacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Lakini shida yao ni kuacha katika yale waliokumbushwa. Na ndio wewe uliposema unaiamini Biblia, mimi nimestuka, kwa sababu sijawahi patana na Mkristo anaiamini Biblia, nikastuka.
Kuna duniani.
Na nilipojaribu kukuuliza ulizo ukaniambia wacha tuiweke pembeni kwanza. Maanake hata wewe ulijua tukiingia kwa hiyo Biblia mambo mengi huamini.
Ninaamini Biblia. Sikuruka.
Unaona?
Ninaamini.
Na ndio nilikuwa nataka nikuje huko.
Ni clarify kwa
Ngoja kwanza tumalize hapa.
Aya haijaisha.
Ndio nikuje. Tatizo liko wapi? Malizia.
Wakaacha sehemu kubwa ya yale yaliyokumbushwa. Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bughdha mpaka siku ya Kiyama.
Na ndio unaona hawaelewani.
Hawaelewani.
Wewe sijui kama unaenda Sunday ama Saturday.
Unananga
mimi ni Mkristo wa Sunday.
Wa Sunday. Sasa mimi ndio nataka nijue kama unaamini Biblia. Wapi Biblia inasema watu waabudu Sunday?
In the Bible.
Ikipatikana sihubiri hapa. Ndio nione wewe unaiamini Biblia.
Sunday.
Mimi nilikuwa na swali. Sasa mniulize tena swali.
Oh, so umeiweka. Sawa, pole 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 kwa kukuuliza swali.
Tumeleta shida zetu.
Haya, pole kwa kukuuliza swali.
Tumeleta shida zetu kwenu.
Hiyo nimeacha basi. Pole kwa kukuuliza swali, maanake hiyo umeweka pembeni. Haya, uliza swali.
Mimi kama Mkristo ambayo nilifundishwa nikiwa mtoto mdogo ya kwamba kuna sheria za Mungu na hizi sheria hazipatikani mahali popote, ila sheria za Mungu hupatikana kwenye Biblia. Na nikaambiwa pale kwenye sheria usiue, ikanifundisha kuwa mwenzangu ni mbaya, nikaamini Biblia ni kitabu kitakatifu.
Katiba pia ya Kenya inasema usiue. So katiba pia ni takatifu eh?
Katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya takatifu.
Katiba haikutangulia Biblia.
Katiba imeandikwa na akili ya mtu.
Goja kwanza.
Yeah.
Tusiende hivyo. Wewe umeniambia umeamini Biblia kwa sababu uliambiwa usiue katika Biblia, ndio ukaamini Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu.
Yeah. Ndio.
Sawa? Na mimi nikakwambia kuna katiba ya Kenya inasema usiue. Nikauliza pia katiba itakuwa takatifu?
Katiba haiwezi kuwa kitakatifu kwa sababu ni imeandikwa na mtu.
Sinasema huo usiue.
Na Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu.
Kwani Biblia imeandikwa na nani?
Sio ya Kenya.
Kimeandikwa na nani?
Biblia inasaidia watu duniani kote.
Goja kidogo.
Sio Kenya peke yake.
Goja kidogo, tuende pole pole sasa. Hebu nitolee andiko Biblia ni kitabu kitakatifu. Mahali imeandikwa Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Hebu nitolee, isiwe ni maneno labda ya kuongea huku mtaani. Hebu toa mahali inaandikwa Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu.
Katika Biblia
Kwani unataka kutoa nje ya Biblia? Si ni hapo kwa Biblia nitolee Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu.
Kama hujui sema sijui. Tusipoteze muda.
Iko mahali.
Iko mahali eh?
Hebu pigia hata mchungaji muulize, iko wapi imeandikwa Biblia kitabu kitakatifu cha Mungu?
Jadwa, utachukua muda mingi.
So nikijibu hii mtanijibu hiyo yangu.
Gani?
Gani yako? Uliza yako.
Uliza yako kama hii umeshindwa wewe.
Gani? Yote nimekujibu ile umeuliza. Hakuna sijajibu.
Kama huna
Wewe ndio umerudia mara mbili tatu ukasema, umesema hivi wewe unaamini Biblia kwa sababu imekukataza kuua.
Nimejitetea. Yeah, na imeandikwa.
Na mimi na imeandikwa, na mimi nikakwambia hata katiba imeandikwa usiue. Sasa nikakuuliza hivi, kwa sababu katiba imeandikwa usiue ndio inakuwa takatifu? Ukaniambia hapana, Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Sasa nikakuuliza wapi imeandikwa Biblia kitabu kitakatifu cha Mungu? Maana mimi sijakiona. Sasa swali yako ni gani ingine? Kabla ukifanya pia hiyo research, hebu lete swali ingine.
Wacha ni wajibu kwanza hii.
Biblia kitabu kitakatifu cha Mungu, ukipata nipige viboko 40 hapo.
utatafuta sana.
Ama mzinifu, hiyo ipatikani.
Utatafuta sana.
Na ndio nakwambia afadhali unini, afadhali uende swali lingine alafu ukikaa kando wewe piga research, pigia mchungaji.
Okay, sitampigia lakini nina Biblia kwangu ambayo so swali lingine tumekubali
Wewe hakuna shida. Sasa uliza swali lingine. Hii tumeweka beni, wewe ndio ufanye research nyumbani.
Pili, sisi katika
kwamba katika Quran hakuna mahali imewafundisha kama kuwa ni mbaya. Kwa sababu sisi kama Wakristo Biblia imetukanya kuua mwenzako ni dhambi.
Asante sana. Sasa hiyo ndio swali umeuliza. Sasa aliyekuambia katika Qur'ani hakuna mahali imekataza watu kuua nani?
Sawa? Ni dhambi. Hakuniambia tukabishana hapo hivyo mkakataa kwamba Biblia sio takatifu kwa sababu imeruhusu watu wauane, ambayo ni uongo.
Tujabishana.
Biblia Biblia ni
Nani amesema Biblia inasema?
Hapo ngoja, mwacha apumue kwanza.
kielelezo. Sawa.
Usituwekee maneno kwa mdomo wetu.
Mwacha apumue kwanza.
Biblia kitabu takatifu ambayo katika
Maanake naona unakimbia kwingine.
Unatubandika kitu ambaye hatukusema.
dunia yote, sio kwa dunia ya Uislamu, dunia yote. Biblia ni kielelezo, inatuongoza ya kwamba tuheshimu maisha ya binadamu, tusiue kwa sababu ni takatifu.
Samueli wa kwanza 15:3. Unajua wewe sasa ukianza kuingia hiyo mambo ya kuua, wacha
Hapo tunaingia mahali ingine.
Hatujaingilia.
nikuweke sawa. Tulia kidogo, tulia kidogo. Si umesema Biblia imekataza?
Biblia imekataa kuua.
Wacha tusikie kama imekataza.
Kwa hivyo ni kitabu kitakatifu.
Tulia kidogo. 15 Samueli wa kwanza 3. Kama sijakosea, Samueli wa kwanza.
Wewe 15:3.
Samueli wa kwanza 15:3.
Basi sasa nenda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto.
Wewe goja kidogo.
Wewe ni Biblia inasema.
Dada goja kidogo. Goja kidogo.
Haya.
Unajua nataka tuone hiyo Biblia anasema imekataza kuua. Mimi sina shida. So ataniambia huyu ni Mungu gani aliyetumana ama ni shetani? Ndio ataniambia.
Anasema uua mpaka watoto.
Rudia pole pole uende chini. Tena anasema usione mpaka huruma chini. Na sio moja, nitakutolea mpaka ya Yesu.
Basi sasa enenda ukawapige
Amaleki wanaitwa Amaleki hawa.
Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
Tena anaambiwa ukiwapiga haribu vitu vyote walivyo navyo.
wala msiwaachilie,
Wala msije mkawaachilia, bali waueni.
bali waueni wanaume, mwanaume na mwanamke na mtoto, naye anyonyaye,
Wewe wanaume na mwanamke na mtoto, hata yule ambaye anayenyonya,
Ng'ombe
Tena unaambiwa uue mpaka ng'ombe na kondoo, maliza, na ngamia ua Na punda.
na kondoo na ngamia na punda. Imeisha babu.
Wacha andike hiyo basi kwanza, ngoja muonyeshe Samueli wa kwanza 15 Aya ya 3.
15 aya ya 3.
Sio mimi nimeandika haya. 15 verse 3 First Samuel. Sio mimi nimeandika. Unajua haya huwezi somewa. Unaona?
Samuel.
Samuel, andika vizuri. Tulia kwanza.
Naenda kwa Yesu.
Sasa ngoja kwanza nakuja kwa Yesu sasa.
Kwa Yesu. Ati Biblia inasema watu
Nakuja kwa Yesu pole pole tu. 10:34 baba.
10:34 Mathayo.
19 thelathini na ngapi? Wale adui zangu.
Mathayo 15
19
27.
27 Luka, si ndio? 19:27.
19
Because inanitoka hiyo. Alafu sasa nikupeleke kwa Qur'an usikie sheria za Qur'an tofauti mno.
19.
27 Luka, hebu
Angalia, huyu ni Yesu. Yesu anasema ua kabisa, chinja na kisu. Usiopige risasi wala mawe, kata kichwa na panga. Inasema hivi, tena wale adui zangu,
Tena wale adui zangu,
wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa, waleteni hapa, mwachinje mbele yangu.
Unasikia? So wewe usije ukatuambia Biblia haijasema. Sasa wewe andika alafu ukaulize mchungaji. Sasa funga Biblia, lete Qur'ani. Sasa nikufunze katika Qur'ani namna Qur'ani inavyoamrisha. Qur'ani 17:32.
32.
17:32. Unajua alipokuja na swali yake mimi nilimuelewa kitambo, kama hamjamuelewa. Alikuwa anamaanisha Biblia imekataza kuua, lakini nyinyi Waislamu mnaruhusiwa kuua, ndio mnaua.
Lakini nyinyi Waislamu mnaua.
Wewe hukumuelewa, lakini alikuwa anapita kando.
Lengo ilikuwa hiyo. Kando.
Lakini mimi namjua, najua hizi maswali zote. Sasa ndio nimeenda vizuri, ni mkrini vizuri. Musa alayhi salam amepigana vita mingi sana, na walikuwa wakiua.
Mtume wa Mungu
Hata kuna mtu alikuwa anaitwa Goliath, mlikuwa mnamuita Goliath, aliuawa na nani, Daudi, si ndio?
Goliath, mtoto wa Nabii Suleiman Daudi.
Unaona, walikuwa wanapigana na Musa. Kuna wakati hata alinyanyuliwa mikono yake juu, kwa sababu ikianguka chini walikuwa wanapigwa. So vita vilikuwa vikipiganwa, lakini inapiganwa kwa ajili ya nini? Sikiza Qur'an nasemaje, mambo ya kuua inauawa namna gani? 17:32.
33. Wala msiue nafsi ambayo, angalia
Mungu ametukataza kwanza kuua, wala msiue nafsi ambayo.
17:33. Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki.
Sasa kuna ile inauawa kwa ajili ya haki. Haki namna gani?
Akahukumu hakimu
Mtu akashikwa akapelekwa kwa jaji.
kwa mtu huyu anastahili kuuawa,
Yaani jaji ndio amepelekewa huyu mtu. Sikiza habari.
na akatoa amri ya kuuawa.
Na jaji akatoa amri huyu mtu auawe. Sio wewe unakuja unaua mtu. Ukiua mtu katika Uislamu inafaa na wewe uawe. Mtu anashikwa anapelekwa kwa jaji. Hapa Kenya tulikuwa na kitu inaitwa kinyonga. Wewe sijui kama ni wajuzi ama ni wa zamani.
Inaonekana huyu
Watu wa zamani kulikuwa na kinyonga hapa Kenya, iliondolewa na Emilio Mwai Kibaki.
Kibaki
Ndio watu wakawa wanafungwa life sentence.
sentence
Imeondolewa kinyonga, ilikuwa ikifanyika hapa Kamiti. Wewe ukienda uhukumiwa na jaji, jaji anasema huyu mtu anyongwe, unachukuliwa na maaskari, unavalishwa sijui nini nyekundu, wewe unapelekwa Kamiti, unaenda kunyongwa. Ikakuja ikaondolewa, lakini Amerika bado wako nayo. Amerika wanakuvalisha kofia, unapigwa shock mpaka unakufa, au unapigwa shindano ndio wanakupiga unakufa, kwa sababu ni sheria ya nchi yao. Lakini sio wewe uje uue mtu hivi hivi. Ukiua mtu tena dhambi unapata kubwa sana. Qur'ani 5:32.
5:32.
Wewe kuua mtu, wewe unaua nafsi ambayo Mungu hajaruhusu, wewe utapata dhambi mikubwa.
5:32, andika.
5:32 Qur'an.
Kwa sababu ya hayo, kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba,
atakayemuua mtu
yani wewe ukiua mtu mmoja
bila ya kuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
yani wewe ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani katika Uislamu.
Na unaenda naye motoni.
Uislamu ni haramu kuua mtu.
Na mwenye kumwacha,
Mtu mpaka apelekwe kwa jaji, jaji ndio wanatoa hiyo hukumu, sio wewe. Ndio Uislamu.
umeelewa?
Naipata vizuri eh? Sio ati wewe unajichukulia hatua wewe katika nchi ya Kiislamu, wewe pia utanyoroshwa, kwa sababu Uislamu hapataki mchezo. Kuna makadhi wamewekwa katika nchi za Kiislamu. Huwezi fanya fanya venye unataka.
Na hata hapa wako
Hata hapa Kenya tuko nao, lakini hapa wanashughulika sana na marriage na nini.
na
Unaipata vizuri? So sheria ya Mungu usiue. Lakini sasa ikifika mtu amefanya ufisadi katika ardhi, anachukuliwa anapelekwa kwa jaji. Sawa? Na hata polisi wanaambiwa asiue mtu, lakini polisi akipatana na mwizi na mwizi ako na bunduki, polisi anajitetea na hata ufungwa kwa sababu alikuwa anajitetea. Wewe saa hii ukivamiwa na waizi wakuje nyumbani kwako, na kumbe wewe labda uko na nguvu kuwaliko, ukamnyorosha mmoja ngumi ukamuua, kwa sababu walikuwa wanakupiga na wanakunyang'anya mali yako, ukapelekwa kotini, jaji anakuachilia kwa sababu ulikuwa unafanya self defense, watu wamekupata kwa nyumba.
ulikuwa na defense.
So inategemea ni situation gani ndio inawekwa.
Naelewa?
Umeelewa? Lakini sio unaenda kutrain wewe kazi yako kupiga watu huku, utafungwa jela. Una train inakuwa ni self defense, mwizi akija unajitetea.
Umeelewa? Haya, swali lingine. Kwani umevuta baridi? Usivute baridi.
Sio baridi.
Haya, uliza swali.
Weka swali lingine para uwanja. Na mchungaji sijui kaenda wapi na suti yake.
Mchungaji na suti.
Ehe.
So nilisema ni kuelimishana.
Na ndio tunaelimishana, na ndio tunakuweka sasa vizuri.
So hatukuelekeza.
Ndio nikakulete mpaka ya Kenya vyenye inaendanga na sheria vyenye inaenda na vyenye ilikuwa, alafu ikabadilishwa. Kama ulikuwa hapa Kenya wakati wa Nyayo, wakati hiyo kulikuwa na mambo ya kinyonga na nini, lakini ilikuwa lazima upelekwe kwa jaji. Lakini sasa imeondolewa, sasa unafungwa maisha.
So nafikiri ya mwisho, kulingana na Wakristo
Ya mwisho leta, hakuna tatizo. Wakristo, ehe.
na Waislamu, je, mtu mwenye tuseme hajatawazwa kama kiongozi ama mwalimu wa dini, utaratibu inakuwa aje ya Kiislamu?
Utaratibu wa Kiislamu ni moja, wala utaratibu wa Kiislamu haina sijui utawazwe sijui ufanye nini. Uislamu ni kusoma. Mambo ya dini hata ukisilimu ni kwenda kusoma.
Elimu kwanza.
Uislamu ni kusoma. Huwezi kuwa we ni imamu kama hujasoma, ni kusoma. Si ati wewe unalala hivi unaamka unasema mimi ni nabii na mke wangu nabii. Hakuna kitu kama hiyo katika Uislamu.
Hiyo hapo.
Na ndani ya Uislamu hakuna ati mtu anasema huu ni msikiti wangu. Hakuna msikiti wa mtu kama kanisa. Mimi naona mtu anaweka picha yake na ya bibi yake. Wewe usaiona msikiti yoyote kumewekwa picha ya shekhe na bibi yake?
Na bibi yake.
Bado.
Na hutawaiona.
Hautaona.
Na ndio naona hata serikali wanasema haya makanisa yalipe taksi, kwa sababu wasajua mnachukua hela nyingi, kwa sababu msikiti hakuna mambo ya biashara. Msikiti ni watu wanakuja wanaabudu wanatoka. Msikiti utastaajabu ukienda kusali, unasali na labda mkubwa wa DOD uko hapa, yuko na wewe hapa, ama Aden Duale yuko hapa pamoja na wewe na humjui, mnaswali pamoja. Sio ati kwamba amekuja anaambiwa ati sasa kuja mbele maskini ondoka, hapana.
Wewe hiyo hakuna.
Na hakuna siasa kwa msikiti, kwa sababu pale tumeenda ibada, watu wote wako the same. Yaani msikiti nyumba ya Mungu, 72:18. Hakuna mambo ya kuwekaweka tu atu watu wengine juu.
72.
Na ndio unaona ajabu ya Rahman, Uislamu akifa waziri, amekufa waziri, anazikwa na kitambaa ambayo mimi mtu wa hapa Mukuru kwa Reuben nikikufa nitazikwa na hiyo hiyo kitambaa, alafu anapelekwa ile ile kaburi nitapelekwa ambayo ni Lang'ata pale, anapelekwa kama ako hapa Nairobi.
18
Na tena anabebwa na kitu tunaitanga jeneza, na hiyo jeneza ndio inabeba maskini, ndio inabeba tajiri, tena inarudi pale pale kwa msikiti.
jeneza hiyo tajiri
Utajiri wake na ukubwa wake ofisini kwake. Mambo ya Mungu, ule mcha Mungu ndo ako zaidi, na anayejua mcha Mungu zaidi Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu peke yake.
Sikiza habari.
Na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, na ndio huwezi ona msikiti mtu ameweka picha yake na ya bibi yake, iwezekani. Lakini mikanisa mimi naona watu wanaweka picha yao na bibi yao, hata wanaziweka huku barabarani, unaona tena yeye ndio mkubwa pale, bibi hapa.
Achomoza kila siku.
Na katika Uislamu hakuna kujiita ati nabii.
Bongo nabii wa
Nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu
Hakuna ati wewe unaamka ati mimi ni nabii alafu bibi yangu ni nabii, mnazunguka huko mkihadaa watu.
alaihi
Hakuna kitu kama hiyo.
hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo hakuna. Maanake hiyo ni mchezo hiyo.
Tunakunyorosha una bahati wewe.
Hiyo ni mchezo. Sasa hii naona sasa hao manabii wa zama hizi ambao kidogo ni tumbo inawasumbua, ati mtu anasema nimekaa siku 3 huko kichakani, Mungu amenipatia kifunguo. Hii kifunguo ndio kifunguo ya maisha, ndio kifunguo ya gari, ndio kifunguo ya nini. Ukinunua hii kifunguo uende kwa yadi ya magari, ile gari yote utafungua wewe, inakuwa ni yako. Sasa jamaa mmoja alinunua hiyo kifunguo 10,000, akaenda yadi hapa Kiambu Road.
Akaenda
Akaingia kwa yadi, wale watu wa yadi wanamwangalia kaka, wakajua hapa kuna kuja customer, wanamuongelesha haongei, wakadhani basi wacha angalie angalie aone gari. Wakaona huyu mtu anachokora kwa ile roke ya gari, wakaona huyu ataharibu. Wakaja wakamuuliza, vipi wewe si utaharibu gari? Sema kama unataka kifunguo uingie ndani tukuletee. Akaletewa kifunguo, wakamfungulia mlango, akaingia ndani. Unajua anaona ameng'ara vizuri, wakaona bado anaingiza kifunguo pale kwa nini, wakaona huyu ataharibu, wakaona labda mwizi, wakashika wakamweka chini. Mwenye yadi akaitwa. Alipohojiwa jamaa anasema hapana, mimi pastor aliniambia hii kifunguo tununue 10,000. Nikienda kwa yadi nifungue hiyo gari inakuwa yangu, wala mwenye yadi hata niona na macho yake. Akaambiwa wewe ni mjinga mkubwa sana, hiyo 10,000 ungeweka uongeze ndio ununue gari, wacha ujinga.
Uongeze ununue gari. Wengine wanauziwa msumari ya inchi 9.
Mwingine wanauziwa msumari ati unapigilia kwa nyumba ati hiyo msumari ni baraka, alafu msumari yenyewe unauziwa 1,000.
Inchi 9 kwa nyumba. Wewe msumari.
Mwingine anaambiwa sijui apande mbegu ati atapata gari. Wewe utapata gari imesauliwa na nani?
Ah, wapi?
Ati ama atapata nyumba, hiyo nyumba nani alijenga akasahau?
Nani alimewacha? Kuna mtu
Wewe kama unataka nyumba tafuta pesa, nunua mawe, jenga. Wacheni mchezo wa Kristo pia. Afala takiruni, hata nyinyi fikirieni, hii ni mchezo unachezewa. Alafu wewe saa yote unaambiwa ati haribu madhabahu. Hiyo madhabahu nani alijenga?
imejengwa na nani?
Mwenye alijenga si akuja bomoe. Ati kila siku haribu madhabahu, toa 50,000 haribu madhabahu. Alafu hii madhabahu huwa inaharibiwa na pesa. Nani alijenga? Si umwambie mwenye alijenga akuja achukue nyundo abomoe.
Mbona wachukue nyundo? Wachukue nyundo wabomoe.
Wacheni hii mchezo mnawekewa wekewa baba. Hata nyinyi fikirieni, hii ni mchezo tu, mnapelekwa hivi unapelekwa.
Pelekwa tu kama bendera mna.
Hapana. Hiyo vitu katika Uislamu huwezi pata, kwa sababu Muislamu amesoma dini yake, anajielewa. Ukitaka vizuri, afadhali uende uambie tajiri, mtu ambaye ana mali ama nini, naomba unipe zaka yako, zaka uende ufanyie kazi, lakini sio wewe ukae hapa tunatoa tu pesa twako bado hapana. Lakini kutoa sadaka ni mzuri, lakini sadaka unawapatia maskini. 9:60 Qur'an.
Hey, 9 aya 60 nasema, angalia hapo bado. Umenyang'anywa sana huko, shauri yako.
9:60 Qur'an.
Kuanzia leo irifuka. Angalia hapo. 9 aya 69 ndio hii. Sadaka.
Sadaka.
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Unasikia, sadaka upewe wale watu wako chini yako, wanakuombea kwa Mungu, Mungu anakubariki. Lakini sio wewe unatoa 500. Mwingine amesema hataki 500 juzi nilimuona. Alisema hiyo 500 pelekea wachawi. Ajui 500 hapa kwa kijiji, hiyo 500 mtu anakula karibu wiki mbili. Yeye anasema ati sitaki 500, hii pesa gani? Sitaki 500. Kama una 1000 wewe ondoka hapa.
Nenda.
Kwa sababu mmemsibisha.
Yaani pesa imekuwa nyingi.
Kwa sababu wewe unatoa 500, wewe unaishi kijiji, unapatia mtu anaishi Lavington. Mtu anaishi Lavington, yeye Mungu amembariki. Sasa yeye ndiye anafaa kutoa akupe wewe unaishi hapa kijiji. Sasa nyinyi mnachukua maji kwa ndoo, mnamwaga kwa bahari. Badala mchukue kwa bahari mumwage kwa ndoo. Wewe unatembea miguu, lakini unapatia mtu anatembea na Range Rover 1000. Kati ya wewe na yeye nani atakuwa na akili?
Haya, mchungaji atabarikiwa kanisani.
Yaani yeye anatembea na Range Rover, wewe unatembea miguu. Alafu wewe badala uongeze hiyo 1000 ununue baiskeli, unapatia huyo mwenye anatembea na Range Rover. Kati ya wewe na yeye nani ana akili?
Piga hesabu.
Huyu yeye ana akili.
Ni yeye ana akili. Sasa wewe piga hesabu bana.
Yeye anabarikiwa kwa sababu unapelekea pesa.
Wewe piga hizo hesabu bana. Hii vitu wacheni kubebwa tu hivi hivi. Hapana. Sadaka Mungu hakuleta ili anufaishe mtu mmoja. Sadaka imeletwa kwa ajili ya kuwasaidia wale wanyonge. Pata vizuri. Wewe si kusaidia wale wanazo. Lakini nyinyi mlibadilisha. Ati wewe unafanya hapa kwa muhindi, mimi nahurumia watu wengine. Anafanya kwa muhindi, muhindi anakulipa 20,000. Alafu hiyo 20,000 ati unatoa 10% kila mwisho wa mwezi. Hata serikali hawachukui 10%. Hiyo ni wizi umepita mipaka. Alafu mwenye unapatia hiyo 10% yeye amekaa tu na bibi yake anazungusha kiti. Ati mimi nina roho, naona roho akiniambia. Wewe acheni mchezo. Wewe unateseka huko. Hapa kazi kwa Wahindi sio mchezo.
Na mtu anakutukana.
Tena Muhindi wengine wanakuonyesha madhara, unafanya kazi na nguvu, unanipata vizuri eh? Yaani mwezi mzima alafu wewe unaletea mtu tu kiti, anatembea na kiti hivi. Awacheni mchezo nyinyi bana. Hata yeye amke aende afanye kibarua, asikie uzito. Kila mtu akule jasho yake, kwa sababu jasho Mungu anaibariki zaidi jasho yako.
Wewe unataka wengine wapige jasho, wewe ukuwa unakula tu na watoto wako mnafurahia? Hapana wewe. Dakika 20 bado.
Okay, mwalimu.
Naambiwa dakika imeisha, basi kesho mapema.
Na kama hufanyi kazi hufai kula.
Yeah, so just a minute, just a minute.
Basi kesho mapema.
So hakuna swali.
Hakuna shida. Hakuna swali.
So kwangu mimi naitwa Wycliffe
Usikule ya watu.
Wycliffe Ochieng.
Ochieng, natoka sehemu za Nyanza.
Ndonje Islam ili mabel.
Kukua katika religion ya Muslim, mimi ni mwalimu na I'm teaching here in Ruben, na mwenye tulipatikana na yeye katika interview anaitwa Wesonga, ambayo pia ni mkubwa wangu, alikuwa kama senior teacher sasa.
Oh, you are teacher by professional. Oh. Wesonga.
So kwa muda tumekaa na yeye, amejaribu kunifunza sana kuhusu Muslim.
Oh, ni
Ninaenda kwa
Yeye ni
Muislamu Wesonga.
Muislamu.
Muislamu.
Mashallah.
So yeye alikuwa katika Muslim kitambo, more than 10 years ago.
Oh. Oh.
So nimekuwa nikijua about you people.
Okay.
Yeah, so mafundisho haya ni kutoa watu upumbavu kidogo.
Kabisa.
Yeah.
Kwanza kama wewe ni mwalimu, soma sana.
Yeah.
Soma, soma.
Basi karibu sana.
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante.
Kesho inshallah tuko hapa mapema. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.